Kigoma oye! Kigoma Kaskazini oye! DJ, DJ, DJ. DJ, DJ. Kigoma oye! Kigoma Kaskazini safi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aya, asante, nashukuru ndugu zangu. Nashukuru sana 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 kwa makaribisho haya. Ulakoze chane. Aya, mwenyeji mbunge mwenyeji atukaribishe.
Kigoma oye! Mama Samia oye! Hebu mpungie mikono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, karibu sana Kigoma DC, jimbo la Kigoma Kaskazini. Mama turagushashie chane, karibu sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa nichukue nafasi hii kukushukuru wewe binafsi. Mheshimiwa Rais, una majukumu mengi sana, lakini pamoja na majukumu ulionayo umetenga muda kuja kuwasikiliza mama zangu na baba zangu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, yako mambo mengi sana ambayo umeyafanya hapa Kigoma DC haijapata kutokea Mheshimiwa Rais. Na kwa mambo haya Mheshimiwa Rais, nyumba hii ni ya kwako 25 utaona. Haingii mtu mwingine hapa. Ndio usio Kigoma DC. Mheshimiwa Rais, ziko pesa zaidi ya bilioni 13 umeziingiza kwenye miradi ndani ya jimbo la Kigoma DC. Umeingiza bilioni 7 kwenye elimu na kwenye afya. Mheshimiwa Rais, kwa ufupi sana, najua una mambo mengi. Kwenye elimu, madarasa ya shule za msingi, kipindi cha madarasa ya Uviko, Mheshimiwa Rais, umetuingizia zaidi ya bilioni 1.8. Yamekuja kujenga madarasa 26, umetujengea madarasa ya sekondari madarasa 90. Hapa ni kijijini Mheshimiwa Rais, uchumi wetu unategemea kwenye kilimo. Ilikuwa ikishafika muda wa madarasa Mheshimiwa Rais, hawa wazazi tunaanza kuwakaba koo ili waweze kuchangishana. Sasa hivi hamna swala la kuchangishana, na juzi umeingiza milioni 440 kwa ajili ya madarasa 22. Mpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwenye elimu wewe umemaliza kazi, lakini hujatuacha Mheshimiwa Rais, umetukumbuka sisi Mheshimiwa Rais, ili twende mashambani lazima afya zetu ziwe salama. Kwenye afya umeingiza bilioni 4 kwa ajili ya jimbo zima la Kigoma Kaskazini. Umetujengea hospitali ya wilaya bilioni 2.9. Hospitali ya wilaya imezinduliwa na Mwengi. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa Rais, hujaachia hapo. Tuna vituo vya afya Mheshimiwa Rais. Kabla hujaingia madarakani Mheshimiwa Rais, tulikuwa na vituo vya afya viwili tu toka uhuru. Lakini mpaka sasa Mheshimiwa Rais, jimbo letu la Kigoma Kaskazini lina vituo vya afya vitano. Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, mojawapo ya kituo cha afya ni hapa hapa Kalinzi, ambapo kiko hapa na hawa ni mashahidi wa yale unayoyafanya. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi unavyotupenda Kigoma Kaskazini. Mheshimiwa Rais, nisiachie hapo. Kwenye TARURA tulikuwa tunapokea milioni 400 ikiwa ni bajeti yetu kwa mwaka, na tulikuwa tunaweza kuhudumia kilomita za mraba 128 tu jimbo zima.
Mheshimiwa Rais, umeingia wewe, mpaka sasa bajeti yetu ni bilioni 2.5 ndani ya TARURA kwa ajili ya kuimarisha barabara zetu. Mheshimiwa Rais, hawa ni wakulima wa nanasi, hawa ni wakulima wa ndizi. Kwa hiyo barabara za vijijini ndiyo uchumi halisi wa jimbo hili la Kigoma Kaskazini. Mheshimiwa Rais, hapa tulipo ni mashahidi tosha. Barabara hii ya Kalinzi Matiazo, wewe tulikuja tukakulilia, nimekulilia ndani ya bunge ukanisikia Mheshimiwa Rais, ulinipatia milioni 500 kwa ajili ya kutengeneza hii barabara ili kaunge na wilaya ya Buhigwe. Mheshimiwa Rais, kazi ni nzuri imefanyika. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Kigoma oye! Samia Suluhu Hassan oye, rais wetu. Mheshimiwa Rais, yako mambo tukushukuru, lakini tuombe pia mama yetu. Umeme ni kweli mpaka dakika ya sasa umetutoa kwenye giza Mheshimiwa Rais. Ndani ya Kigoma tulikuwa tunatumia umeme wa majenereta ambao unaweza kuzalisha megawati 11 tu Mheshimiwa Rais. Lakini mpaka dakika ya sasa mimi ni shuhuda, kijana wako umeweza kuanza katika zile njia 6 ambazo Kigoma tutapata umeme. Umeingiza umeme njia ya msongo wa kilovoti 33 kutoka Nyakanazi kuja Kibondo, umekwisha kuingia Kigoma. Mheshimiwa Rais, umetutoa gizani, tunakushukuru sana. Lakini hapo hapo Mheshimiwa Rais, nikuombe sana, umeme hivi sasa ni kweli tunao, lakini huko kwenye vitongoji Mheshimiwa Rais, ombi hilo tunaliweka mezani pako. Wewe kauli yako inatosha kutumulikia zaidi sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kusema maneno machache. Mheshimiwa Rais, wewe ulijua uchumi mkubwa wa nchi hii unatokana na hawa wakulima. Umeweza kufanya jambo kubwa katika nchi nzima. Umeona mbolea ililaluka bei, lakini umetupunguzia Mheshimiwa Rais. Umetuletea mbolea za ruzuku. Umemsaidia mnyonge wa chini Mheshimiwa Rais, ambao ndio hawa wakulima Mheshimiwa Rais. Lazima tukupongeze. Lakini Mheshimiwa Rais, anayeshukuru pia anaomba Mheshimiwa Rais. Ni kweli mbolea imeshuka Mheshimiwa Rais, kituo cha mbolea hii ya ruzuku ni mpaka washuke mjini, hali ambayo inawatesa sana hawa mama zangu na baba zangu. Kwa nini wasingeweka kituo hapa Mheshimiwa Rais? Utakuwa umewasaidia hawa watu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wewe hayo nayaweka mbele zako nikijua ni mama yangu, utaweza kunisikia uwasaidie mama zangu. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kusema mambo machache sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, liko jambo ambalo mimi naamini kwa ngazi ya wilaya Mheshimiwa Rais, hili tutalitatua. Ni kati ya milima hiyo unayoitazama hapo Mheshimiwa Rais. Huko mbele kuna hifadhi ya Gombe huko mbele. Lakini hii milima ya Shuza na Msunuzi imetulea tulio wengi hapa, vijana wa hapa. Mheshimiwa Rais, Kigoma ni wachapakazi. Tunasema kwa lugha yetu na bantu bakundi bikogwa, tunapenda kazi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sifa nyingine, sisi Waha tunapenda kuongeza namba ya watoto. Watu wamezaliana, wameongezeka Mheshimiwa Rais. Watu wengi wanakwenda kulima huko Mheshimiwa Rais, ambapo imefika mahara wanakumbana kidogo na mkono wa serikali yako kwa ngazi ya wilaya. Mheshimiwa Rais, jambo hili bado naamini liko mikononi mwetu, tunaliweza hilo. Tutakuja baadaye, nipo na mzee wangu hapa, mkuu wa mkoa RC, tutalimaliza kabisa, lakini itakapofika kwako utatusaidia zaidi. Samia oye! Samia safi! Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa, ijapokuwa si kwa umuhimu wake Mheshimiwa Rais, huko chini ya hiyo milima baada ya hifadhi ya Gombe ziko kata 4. Toka uhuru tunapata Mheshimiwa Rais, watu wale usafiri wao ni njia ya maji peke yake Mheshimiwa Rais. Huku hakufikiki kwa barabara. Wamama wajawazito, we unajua uchungu wa kuzani mama. Na kufikishia sana kwa machozi makubwa Mheshimiwa Rais. Tunapoteza sana nguvu kazi hizi kata.
Ili waweze kufika, Mheshimiwa Rais, barabara hii inatokeza mpaka Burundi. Wasipopitia njia ya maji inabidi wapite Burundi. Kipindi cha COVID, cha corona, tumeumia sana Mheshimiwa Rais. Ukatusaidia tukaomba kituo cha afya, umekipeleka kule kule. Lakini Mheshimiwa Rais, iko barabara inaanzia hapa Mwandiga ambayo tayari wewe umeshaanza kuitengea pesa. Tunakushukuru kwanza kwa nafasi hii uliyochukua. Lakini Mheshimiwa Rais, ujaribu kutazama barabara hiyo Mheshimiwa Rais, ututoe kwenye hiyo hali tulionayo. Baada ya kusema machache hayo, Mheshimiwa Rais, neno lako linatosha kututoa utumwani. Asante sana mama, ubarikiwe Samia oye!
Asante sana Mheshimiwa mbunge. Sijajua Kigoma Kaskazini wasemaji kiasi hiki. Na kama mbunge mmepata ndugu zangu. Mbunge oye! Alafu kadogodogo lakini sijui kwa nini kanasema sana hivi. Sasa ndugu zangu, niko na mawaziri ambao wangejibu hoja zenu, lakini kwa sababu ya muda na mkutano mwingine nikifika mjini. Kwa sababu ya muda nitagusa mawili matatu, mengine niseme tunayachukua tutayafanyia kazi. La kwanza la umeme. Umeme kama ulivyosema tayari tumeiunganisha Kigoma na gridi, na kwamba wakati tunatumia majenereta tulikuwa tunatumia pesa nyingi sana. Sasa hivi pesa ile ambayo haitatumika kwenye umeme ndiyo tutakayotumika kusambaza umeme vijijini. Kwa hiyo fungu la Kigoma liko pale pale. Pale Kasulu kwa mfano tulikuwa tunatumia bilioni 56 kwa mwezi, lakini sasa pesa itakuwa imeshuka, kilichobaki kitasambaza umeme Kasulu na maeneo mengine ni hivyo hivyo. Pesa ile ambayo tumeisevu kwenye umeme itasambaza umeme vijijini. Lakini suala jingine umeniuliza la milimani, si ndio? Kwamba kuna mkono wa serikali, si ndio? Kama huvunji sheria, mkono wa serikali haukupati wala haukukamati. Ukiona mkono wa serikali unakukamata, umevunja sheria. Na sheria zipo na wanaozipitisha ni hawa wabunge. Na zikivunjwa wanaenda kuwa wakali bungeni. Lakini yeye anatetea watu wake kuvunja sheria kule. Kwa hiyo mwanangu, hebu kaa na timu zako na wilaya na nani, muangalie kuna nini huko, mtaliweza wenyewe. Lakini sheria zilizopo lazima zifuatwe. Jengine umeniambia lipi? Barabara, mwenye barabara yuko hapa, nitampa microphone ajibu. Haya, jengine yamekwisha. Kituo cha mbolea, waziri wa kilimo anakuja. Kwa sababu tatizo hilo nimelikuta toka nimeanza kule Kibondo, Kakonko, Kibondo, Kasulu, wote wanalalamika wakala wa mbolea ni wachache. Kwa hiyo nimemwambia waziri wa kilimo aje kukaa aone jinsi atakavyoongeza wakala. Na hiyo kazi itafanyika wiki ijayo na wiki inayofuata. Kwa sababu tunajua mvua zinanyesha, watu wanataka kulima, mbolea lazima iweko hapa kwa wakati. Lakini tunajua kuna tatizo jengine, wakulima mmejiandikisha wengi, bado namba hazijatoka. Na hilo nalo ni tatizo, tunakuja kulirekebisha. Lakini mbolea lazima ipatikane, wakulima waingie kwenye kilimo. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo ya barabara, ngoja nimwachie waziri hapa. Niko na mawaziri wengi, lakini kwa sababu ya muda hamtawasikia leo, mtawasikia siku nyingine. Lakini wale watakaobahatika kuja mkutano kesho pale mjini, basi mtawaona wote. Haya, asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, kwanza ninakushukuru sana mimi kunipa fursa hii kuweza kuchangia machache kuhusu hii barabara ambayo inatoka Mwandiga, Chankere, Mwangongo, Kagunga yenye urefu wa kilomita 65. Mheshimiwa Rais, barabara hii ninaijua vizuri. Kwanza mwaka 2017 barabara hii ilikuwa inahudumiwa na TARURA, ilikuwa barabara vijijini. Mimi nikaipandisha hadhi kutoka TARURA nikaileta TANROADS kwa sababu ilikuwa ni barabara yenye changamoto kubwa sana.
Mwezi Februari tulikwenda mimi na mheshimiwa mbunge kutembelea barabara hii, na hapo hapo tukatoa milioni 570 kwa ajili ya kuifungua barabara hii. Hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais, mkandarasi yuko kwenye site, atafungua kilomita 25 na bajeti inayokuja tutatoa bilioni 1 ili tuweze kuifungua barabara hii na iweze kupitika masaa 24 kwa siku mwaka mzima. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa heshima hii. Asante sana.
Asante waziri oye! Mwandiga inakwenda kufunguka. Kwa hiyo tukifika 2025 hata sisi tutakwenda huko kuomba kura, maana barabara itakuwa imeshajengwa tayari. Sasa ndugu zangu, mimi kwangu ni shukurani. Nimeambiwa kuna kituo hapo mbele utazungumza, nikajua nitakuta watu tu kiasi, sijajua nitakuta umma wa namna hii. Kwa hiyo mimi ni washukuru sana. Haya ni mapenzi makubwa, ni mapenzi makubwa. Sasa kama mnavyotupenda viongozi wenu, nasi tutarudisha hisani, tutawapenda pia kwa kuleta maendeleo. La muhimu, Kigoma inakwenda kufunguka. Tumeshaleta umeme, tunajenga mabarabara. Sasa hivi kila nilikopita nimekagua barabara, wakandarasi wako njiani vipande vipande, barabara inakuja zake Manyovu kuunganisha na hii inayokwenda mjini. Na kwa hiyo barabara itakuwa tayari kesho na kwenda kuangalia bandari, na baada ya bandari kuna meli tunazijenga zifanye biashara baina ya Kigoma na DRC. Kwa hiyo Kigoma inakwenda kufunguka, umeme wa kutosha, biashara zitafanywa, wawekezaji watakuja, biashara zitakuwa. Kwenu sasa kilimo, kalimeni, mbolea inakuja. Kama kuna tatizo tuambieni, tutalimaliza. Lakini kilimo sasa ndiyo uti wa mgongo, kama alivyotuachia Mwalimu Nyerere akasema kilimo, siasa ni kilimo. Ni kweli, hapo katikati tulikipuuza, sasa tumekirudisha tena, siasa ni kilimo. Twendeni tukalime. Ulimwengu sasa hivi unatarajia, wataalamu wanakisia ulimwengu utakuwa na njaa. Sasa kabla haijaja, sisi Tanzania tuwe tumejiweka vizuri, tuna akiba ya kutosha ya chakula kwenye maghala ya serikali, maghala ya taifa, lakini pia maghala yetu nyumbani. Sawa ndugu zangu? Haya, baada ya kusema hayo, naomba sasa mniruhusu. Mungu awabariki, mbaki salama. Tutaonana siku nyingine. Haya, asanteni. Kina mama we, vijana oye, wa baba oye. Asanteni sana.